Baadhi ya wananchi wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamelalamikia huduma na lugha mbovu zinazotolewa na baadhi ya wahudumu wa afya katika hospitali ya mji wa Kahama, hususan nyakati za usiku, ikiwa pamoja na kutozwa gharama kubwa za matibabu.
Naitwa Maximilian Donald Taluma. Juzi nilipeleka mgonjwa hospitali ya wilaya. Baada ya kumfikisha mgonjwa wangu akaanza matibabu. Jana nikapigiwa simu kwamba mtoto ana upungufu wa damu, nikapigiwa simu. Nilipofika pale hospitalini nikaambiwa kwamba mtoto amchukue damu nikampime nje ya hospitali pale, niende kwa Magai au Isaka. Nikawa nimeenda Isaka. Nikafika pale nikakutana gharama shilingi 4,000, nikalipia, akapimwa. Kweli mtoto akaonekana hana damu. Nikarudi hospitalini pale. Niliporudi hospitalini nikawapa majibu. Baada ya kuwapa majibu, nesi akatupeleka maabara. Tulipofika maabara kule, nesi akawa ameondoka. Muda kidogo daktari maabara akawa ametuita. Tulipofika mle maabara ndani, yule daktari wa maabara akatupa utaratibu kwamba hapa kuna utaratibu, tunatoa damu moja, wewe unalipa tatu. Nikamuuliza kiongozi, je, kama uwezekano huo wa kutoa damu tatu haupo, lakini moja inapatikana, inakuwaje? Hawezi kuongezewa mgonjwa? Haiwezekani, mpaka utoe zote tatu, haiwezekani. Akatuandikia kicheti cha kwenda kununua nini, vifaa vya kutolea damu. Tukaenda pale dukani tukakutana ile bei 29,500. Baada ya kukutana ile bei 29,500, tukawa hatuna ile pale hela. Tukatoka kidogo, ndo tukaanza kupiga piga simu kuomba watu watutumie hela kwenye M-Pesa. Nikawa nimetumiwa shilingi 31,000.
Maximilian amesema aliwaomba wahudumu wa afya atowe damu moja ili mtoto wake aweze kuhudumiwa kwa usiku huo, na asubuhi ndipo alete watu wengine wawili wa kutoa damu mbili ambazo zitabaki kwenye benki ya damu, lakini alikataliwa na mtoto wake hakuhudumiwa hadi majira ya saa 5 usiku.
Tukaona hamna maana ya mtu kulazwa hospitalini bila huduma. Kama tukitaenda kutafuta hela hadi kesho, tutakuta mgonjwa wetu amekufa. Ni bora tuondoke na mgonjwa wetu hata kafie nyumbani. Tukafika mle odini, odi namba 7, nikambeba mgonjwa wangu, nikambeba mwanangu, nikaanza kuondoka. Nimeondoka, nimetoka pale manesi wakaanza kutuzuia zuia, punguzeni hasira sijui na nini. Nikamwambia sawa, sisi hatuna hasira, lakini shida ni kwamba hawana msaada na sisi. Uwezekano kutoa damu mimi na babangu upo, lakini daktari amekataa mpaka vifaa vyote vikamilike, tuvinunue vyote na watu wote watoe damu, ndio ongezewe mtoto damu. Basi akafie nyumbani tu mtoto. Nikawa nimebeba mtoto, nikawa nimeondoka naye. Tukafika pale tukaona namba za wakubwa, tukaanza kuzipigia simu, zikawa zipatikani, ila moja ikaita ikakata. Baadaye akatukuta pale yule mlinzi wa getini akatuambia mna shida gani? Tukamueleza sisi bana tunaonelewa hivi na hivi, tumefikia hapa lakini bado msaada upatikani. Akasemaje, kwa msaada achukueni hizi hapa namba ndo za supervisor ambaye ni mkuu wa manesi aliyeachiwa hapa hivi wa zamu. Nikawa nimemchukua, tukawa tumechukua namba. Tuchukua namba tukampigia, akawa yuko busy odini. Baadaye tukamsubiri pale, tukaona atokei, tukabidi tuondoke. Kufika getini ndio tukazuiwa kabisa kwamba hamtaki kutoka bila nini? Bila karatasi ya nini ya ruhusa kwamba mnatakiwa mtoke. Tukasema sasa karatasi ya ruhusa ya nini? Tunakaa kufanyaje hospitalini bila huduma? Ni heri tutoke tu, mtoto akafie nyumbani. Wakatuzuia, hamruhusiwi kutoka. Ikawa fujo fujo pale. Baadaye yule mlinzi mmoja akasema mpigieni simu huyu nani supervisor, namba nilio hapa. Tukawa tumempigia simu. Tumempigia simu supervisor akasema njoo kwenye ofisi. Kuna ofisi hapa hivi ya milango miwili, utanikuta hapa hivi. Tukawa tumeenda na mzee wangu. Tukafika mle tukaingia. Tulipoingia mle ofisini tukawa tumemueleza. Baada ya kumueleza akasemaje, haya nani nimeshapima damu, yeye tumeshapima. Akawa ametuchukua kutupeleka wapi? Maabara. Mzee wangu ndo akaenda kutolewa damu. Baada ya kutolewa damu akaenda akaongezwa mtoto saa 5 ya usiku, akawa ameongezwa mtoto. Sisi kwa tumeondoka huo muda. Sasa Hapo hivi ile damu ikawa imeonekana kama vile ya masimango sana yani, alafu tumetoa wenyewe alafu tunanyanyasika yani.
Kwa jina naitwa Donald Lucas, naishi Bukondamoyo, Kahama. Kwa tukio la mtoto wangu huyu kunyanyasika katika huduma ya hospitali ya wilaya, nilikuwa naye pamoja naye. Nitaongea kwa kifupi kwamba katika huduma, mhudumu wa afya mhudumu upande wa maabara ndio ambaye ameleta shida, kwa sababu baada ya kufika ofisini kwake alikazia kwamba tulipie vifaa tatu ambavyo kila kimoja shilingi 29,500 kila kimoja ili mtoto ahudumiwe. Sharti hilo mimi nikaliona likawa gumu, na bado akaongea kwamba wana utaratibu sasa hivi, utaratibu wa kutoa damu kuongeza mgonjwa lazima mtoe damu watu watatu, damu tatu, alafu ile hospitalini wanatoa damu moja. Hilo sharti nikaliona ikawa gumu. Nilimhoji mara mbili mara tatu kwamba sasa je, mgonjwa kama atashindwa kutimiza utaratibu huo inakuwaje? Akasema kwamba lazima tu upate hela, lazima tupate hela. Kwamba kama atashindwa itakuwaje, lazima tupate hela. Kwa kauli hiyo kwa kweli ilifika sehemu mimi nikakereka sana, na nikakereka sana. Basi ikabidi tukapambana pambana mpaka tukafikia hali ya kupata shilingi 29,500, tukanunua kifaa kimoja tukakileta kwake, bado akakataa kutuhudumia. Nikamhoji mara mbili mara tatu, dokta, unakataa kabisa kutuhudumia? Unakataa kabisa kutuhudumia, ina maana sina msaada kwenye hospitali yenu? Akasema ndio. Basi baada ya kuongea hivyo, nimwambia kijana wangu ambaye ndio nauguza mimi mjukuu wangu, nikwambia kwamba sasa bwana, msafara tuwe tufungashe odini tukachukue familia yetu, mtoto akafie nyumbani. Unaona, tukaondoka kweli paka odini. Ufika odini kule nikaikusanya ile familia, nikakusanya mgonjwa na mama yake, tukaanza kutoka. Baadaye tukaona namba za wakubwa, jaribu kuzipigia hazikuleta mafanikio. Baadaye ndio tukaelekezwa kwa supervisor akatusaidia, tukaja tukarudi, huduma ndio ikatolewa. Lakini hata hivyo nimekereka kwa maeneo mengine tena. Kuna mgonjwa wa Segese alikuwa kitanda tumepangana naye, alikuwa na kitoto kichanga. Yaani natamani kulia basi tu kwa sababu tuko kwenye nchi ya sheria. Natamani kulia, tuko kwenye nchi ya sheria. Yule bwana mtoto alikuwa serious, hakuhudumiwa chochote. Yule mtoto amekufa. Sasa hivi ukienda Segese Center pale kuna msiba, sikumchukua jina lake yule bwana, mtoto wake amekufa. Kwa ufupi, huduma sio nzuri.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Kahama, Dr. George Masasi, amesema kilichotokea ni kutoelewana kwa lugha baina ya mhudumu na wauguzi, lakini utaratibu unaotakiwa ni kutoa damu moja unalipa mbili, kutokana na wakazi wengi wa Kahama kuwa na magonjwa ya kuambukiza. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa mji wa Kahama Bwana Anderson Msumba ameeleza kuwa hakuna bei ya mchana na usiku na tayari amechukua hatua za kinidhamu kwa baadhi ya watumishi na wamefikishwa TAKUKURU kwa uchunguzi zaidi.
Kile kitu hakipo, hamna bei ya usiku na mchana. Ile ilikuwa ni na bahati nzuri sana ile siku nilikuwa nimeondoka sipo na ndio nimerudi. Kwa hata daktari baada ya kuonana hapa bado nyepa mreje nafanya kazi. Nafanyia hiyo hakipo, bei ni hamna bei ya usiku, hamna bei ya mchana. Bei ya dawa ni ile ile.
Labda subiri aendelee kumaliza.
Pale no, naelewa sababu niliongea na wewe. Nikaongea na yule mlalamikaji na nikamwita nikampigia simu daktari wa mji na daktari wa hospitali. Ile ni kosa. Ni wale ni wasaini mtoto huyo mtu aliohudumia. Kwa kama sema nimeingia ofisini jana, kuna issues zinafanyia kazi. Nitapokea taarifa, nikipata taarifa nitarudi. Kile kitu kipo. Bei ya mchana na usiku haipo. Kwanza kusema sio chupa mbili chupa tatu haipo. Haipo. Na ukienda pale nifanya mabadiliko hata watu kwenye dawa nini kuna mabadiliko tumeyafanya. Na mwingine sasa kusema na watumishi wengine nimepeleka TAKUKURU wanafanya kazi.
Sisi tuna risiti.
Siwezi kuwataja.
Tuna risiti zimetolewa pale.
Nasema ndio nasema sababu ni mwasani mganga mfawidhi wa hospitali, ni mwasani mkuu wa idara ya afya ya halmashauri.
Sawa sawa. Huko sahihi.
Najua hiyo kitu kitokea nataka nini mrejesho. Sasa nipe taarifa mkurugenzi, kazi uliotuagiza tumefanya 1 2 3 4, hii ndio taarifa. Na mimi kitu kizuri niongea na mlalamikaji kabisa.
Wewe mgonjwa wako anatakiwa damu chupa mbili, kwa nini utoe tatu? Anakuja damu ya akiba ni mtu wa hiari. Na tunafanya tunaenda makanisani, tunaenda wapi, tunakusanya damu shuleni, tunahifadhi pale. Lakini wewe kama mgonjwa wako ana damu mbili, utoe chupa mbili, hilo tatu moja halipo. Halipo. Anatoa damu ya hiari ya ziada ya benki ni mtu wa hiari. Tunahamasisha. Tunaenda makanisani, tunaenda misikitini, tunaenda kwenye taasisi, tunaomba watu wanakusanyika wanatoa damu. Hiyo ndio damu inakaa kwenye benki ya damu. Lakini wewe mgonjwa wako anataka chupa mbili, unatoa chupa mbili. Hiyo ndio sera na mwongozo. Issue kwanza damu, naomba kuna watu sasa kwa majina, kuna watu wa TAKUKURU. TAKUKURU inafanya kazi. Siwezi kusema hilo. Ila kuna watu wa TAKUKURU wanafanya kazi ndani ya uchunguzi kamilika, tutapata mrejesho au TAKUKURU watachukua hatua kwenda kwenye mamlaka husika. Kila juzi ndio nimeingia ofisini. Nimeingia ofisini bado sipata taarifa nini ya daktari. Nikipata sababu ulipiga simu, lazima nikuwe nini mrejesho kaka Mwabu, ile swala aliloniambia nimeona hivi hivi, nimechukua hatua hii hivi.
Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayotokea, halafu share, comment, like ili uwe namba moja kupata taarifa zetu kila siku. Asante, nikutakie siku njema.